Hello, karibu katika channel yetu ya LusaElimu. Leo tumekuandalia video. Katika video hii tutakwenda kukuelekeza ni jinsi gani unaweza kuangalia matokeo ya kidato cha nne 2025 pale yatakapotangazwa. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuwa kwanza endapo tutafanya update nyingine zinazohusu ajira pamoja na elimu. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza utakwenda katika kivinjari chako, utaandika neno NECTA. Baada ya kuandika neno NECTA, utabonyeza button ya search kama tunavyoona. Baada ya kufika hapa, utakwenda katika hii option ya kwanza na hakikisha kwamba address ya website hiyo inasoma kama ambavyo tunaiona hapo katika hicho kibox kidogo. Kwa hiyo utabonyeza ili kuweza kuingia ndani. Baada ya hapo, official website ya NECTA itafunguka kama tunavyoiona. Hapa chini kuna matokeo ya upimaji wa kitaifa darasa la nne pamoja na upimaji wa kitaifa kidato cha pili. Sasa sisi tunataka kuangalia jinsi gani tunaweza tukayapata matokeo ya kidato cha nne pale yatakapotangazwa. Njia ya kwanza, utakapoingia tu katika website hii utashuka hapa chini, utaona news nyingine ambayo ni current. Kama hapo tunaona kwamba taarifa ama habari ambazo ziko current ni zile ambazo zimepostiwa tarehe 10, matokeo ya darasa la nne pamoja na matokeo ya kidato cha pili. Lakini baada ya kutangazwa matokeo ya kidato cha nne yatakuwepo hapo juu na utaona tarehe yake. Hiyo ndo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ya kuweza kuangalia matokeo ya kidato cha nne yatakapotangazwa, utakuja hapo katika mistari mitatu, utabonyeza, utafunguka machaguo kama tunavyoyaona. Machaguo hayo, hii tunaiona ni homepage ambayo tukibonyeza tunarudi huko nyuma. Hii ni about, chochote unataka kujua kuhusiana na NECTA ama website hii, basi utaingia katika about. Exam type, hapa kuna registration, kuna result, kuna services, publication, kuna FAQ, kuna hiyo mrejesho pamoja na contact. Kama ukiwa unataka mawasiliano, basi unaweza kubonyeza contact. Lakini sasa sisi tunataka kwenda kuangalia result ambayo ni matokeo. Kwa hiyo utabonyeza kwenye result na itafungua. Tunaona hapo kuna vifupisho kadhaa. Sisi tunataka kwenda kuangalia matokeo ya form 4. Tutaingia hapa katika CSEE hapo. Kwa hiyo tutaingia, baada ya kubonyeza itaload. Kisha load itafunguka page ya results ya matokeo ya kidato cha nne kama tunavyoona CSEE. Kwa hiyo kwa sasa bado matokeo hayajatangazwa, kwa hiyo tunaona kwamba mwaka wa mwisho ni ule wa 2024. Kwa hiyo baada ya kutangazwa basi utakuwa ni mwaka wa mwisho ni 2025. Kwa hiyo miaka ya nyuma tunaiona kama tunavyoona 2022, 23 na mwisho kabisa ni 24. Kwa hiyo baada ya matokeo kutangazwa mwaka huu 2026 kwa mtihani uliofanyika 2025, basi utayaona hapo kama tunavyoona katika upande wa kidato cha pili. Tunaona hapa kwamba linki ya kwanza ni matokeo ya 2025 kwa sababu tunayaona yamekwisha tangazwa tarehe 10 Januari 2026. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukaangalia matokeo ya kidato cha nne 2026 kwa mtihani uliofanyika 2025.